Macho yake ya mwili akaenda akachukua ile sehemu, lakini Abrahamu akamsikia sauti ya Mungu ikimwongelea, ikimwambia sasa enda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka unielewe, hata wanadada wadogo ambao wanataka mahusiano, wanadada wadogo ambao wanatamani kuolewa, wale ambao wanatamani kuingia katika biashara. Haleluya! Kuna vitu vingine vinakuja, unaviona viko sawa, unaviona vinapendeza. Hata mchungaji akikukataza wakati huo, mnaweza mkakosana na mchungaji kwa sababu anakukatisha, lakini uelewe kuna vitu vingine vinakuja vibaya, maana kile cha Abrahamu ilionekana si nchi nzuri. Ungeiangalia kwa macho ya mwili, penye Abrahamu alienda palionekana si pazuri, lakini ukiangalia penye Lutu alienda palionekana pana pazuri. Unaweza ukamuona ni bwana mzuri, ukaona anapendeza, lakini ndani yake hamuna uzuri. Ni heri huyu Abrahamu ambaye anasikia sauti ya Mungu. Kama unanielewa usiseme amen.
Amen.
Haleluya! Huyo nakukosea, lakini ni ukweli. Amen. Nakukosea, lakini ni nini? Ni vizuri umsikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Ni vizuri umsikie Mungu. Ni vizuri wale wanaoomba wanamwambia Bwana, nataka uniongeleshe, sitoki hapo usiposema na mimi. Amen. Maana kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako, hata kama atasema ngoja mwaka kesho utaolewa, Mungu amesema tumsubirie. Haleluya! Kuliko useme nimemwona Bwana amekuja, ameintroduce mpaka kwa wazazi wangu, ninaona kama ako serious, kama ako serious. Yaani uamini, ninaona kama ako serious. Haleluya!
Amen.
Sema nimeona kama ako serious. Haleluya! Au wacha kuangalia, Bwana siwe sana. Wacha kuangalia kama na naona kama ako anaweza kuja anapendeza, amevaa mavazi mazuri, ameenda amehaya gari.
Serious.
Siku hizi magari wanahaya. Haleluya. Amehaya gari, amekuja pale kwenye, unaona huyu nimepata, ako na fedha, ako na magari, kumbe ni gari la kwaya, wacha uingie. Vile Loti aliingia, kuna kitu kilimpata Loti na kusomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unakuta watu wengine waliotumia macho ya kuingia na macho ya mwili. Sasa wanasema ningejua isingeingia, lakini kwa sababu umeingia hautoki. Maana Mungu anasema kwamba hakuna divorce. Humu humu mtu kiumanie tu humu humu humu, maana wewe mwenyewe ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia nyinyi msemi amen. Sema haleluya.
Amen.
So Loti alivyo, Biblia inasema, hii nikusomee. Naenda utaratibu kidogo, niko na muda mchache lakini nasoma. Bwana asifiwe sana. Haya, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani. Sasa penye Lutu aliona Yordani, yani ni bonde. Sema amen. Yani aliona mji mahali pazuri. Yeye ndiye alikuwa kwanza kuinua macho akaona. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Sema amen.
Amen.
Abrahamu akakaa. Yaani Abrahamu alitulia. Lutu ameenda, lakini
Tulia.
Abrahamu alikaribia, sema kwamba Abrahamu akakaa. Sema amen. Alipokaa nini kilifanyika? Aha. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ile lile la akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Akaongeza hema lake mpaka Sodoma. Yaani sasa ni kupanuka, ku expand, yaani ame expand. Hata wanafanya biashara wengi shetani anawafanyia hivyo. Unafundisha. Shetani anangoja tu upate pesa, uweke kwa biashara yako uexpand. Kumbe shetani amekuweka kwa biashara wrong. Sema amen. Na ngoja nikwambie, shetani akitaka kukutesa, hata hizo pesa zinakujanga tu, unasikia tu nakwambia.